Msikilizaji wa Mtungi Simulizi, hii ni sehemu ya 4 na ya mwisho kabisa ya simulizi yetu hii ya mwanadada Gladness. Hii sehemu ina vimbwanga vya kidunia sana, na kama kimewahi kukukuta basi tukutane katika sehemu ya comment. Mimi naitwa Trishi na hii ni Mtungi Simulizi. Karibu. Ndipo siku moja tukiwa tumekaa nyumbani tunaangalia TV mida ya usiku, akaja bundi hadi dirishani akitoa sauti za kutisha sana. Tulijaribu kutoka nje kumfukuza lakini wapi. Muda si muda alirejea na akawa yupo kajining'iniza kwenye kamba za kuanikia nguo, akaendelea kulia. Nijiuliza ni bundi wa aina gani huyu na anataka nini? Ndipo nikatoka nje nikachukua fimbo ili nimpige nayo, ile nampiga tu akakimbia akaingia ndani hadi sebuleni. Nikamuuliza mume wangu Joshua, hii hali ashawahi kuiona? Akadai mwenyewe anashangaa. Tukaanza kufukuzana na bundi kumpiga, tukafungua madirisha, hatimaye akatokea dirishani akatoweka. Bundi kung'ang'ania ndani, nilibaki nikiduaa sana na kujiuliza. Ilibidi tuombe sana na kukemea mimi na mume wangu, na tukaondoka hadi chumbani tukalala. Ile hali ikapita kama siku mbili hivi. Siku ya tatu yakaibuka tena mapya mwenzenu. Nyumbani nimekaa nje nafua, akaja paka wa ajabu sana. Huyo paka alinishangaza, maana alikuwa anakuwa mdogo, yani atajikunja na kuwa mdogo kiasi cha kuweza kujificha chini ya majani. Nilikemea na kuanza kuomba mbele ya yule paka, huku nikimfukuza, akakimbilia kwa jirani. Alipofika kwa jirani alikuta vifaranga vya kuku, na hapo badala ya kula anakamata vifaranga anatoboa na makucha yake na kunyonya damu pale pale. Akawa ameshanyonya vifaranga wanne damu. Basi wakaanza kufukuzana na paka akatoweka kwa mazingira ya ajabu. Siku iliyofuata nikatoka nikamwacha mwanangu Maureen nyumbani, huyo ni yule nilizaa na Brayan. Hasa nilivyoondoka tu yule paka akaonekana tena nyumbani, na safari hii akakimbilia sebuleni. Binti yangu akapambana na paka akidhani anakimbia, kumbe yule paka alikuwa akajificha chini ya masofa. Maana akijaribu kumfukuza yule paka anavimba, anakuwa mkali kama anataka kurukia mtu. Alikimbizana naye hadi akachoka, akahisi labda amekimbia. Nilivyorejea Maureen aliniambia kuhusu hilo jambo na akasema anadhani paka atakuwa kakimbia. Basi tukaendelea na mambo mengine. Jioni mume wangu alivyorudi ilikuwa saa 1:30 hivi usiku. Wakati anatoa hela mfukoni, si akadondosha sarafu, ikadondoka hadi chini ya sofa. Akainama ile aiokote ile, kuinama na kuangalia chini ya sofa hivi. Yesu, kulikuwa na yule paka anawaka macho rangi ya blue, utadhani tochi. Mume wangu alinyanyuka akatamka kwa kuhema, yule paka yupo humo, leteni panga. Wote tukachukua mapanga na fimbo tukaanza kupambana na paka. Sijawahi kuona ile hali. Paka anaruka anataka kung'ata watu, anavimba na kuwa mkali na mkubwa saizi ya mbwa. Tulianza kushambulia paka kwa fimbo lakini hafi. Mapanga tulikuwa nayo haikusaidia. Ilibidi mume wangu akachukua jambia na akalipaka maji tuliweka kwenye maombi. Alinyanyua jambia na kumlenga yule paka. Jambia likamkata paka vipande viwili na akafa pale pale. Tulitoa mwili wa yule paka nje na kumchoma moto na tukaacha aendelee kuteketea. Na tulivyorudi baada ya dakika chache tu tukakuta kwenye ule moto hakuna kinachoungua na moto unajiwakia wenyewe tu. Nilistaajabu, hakika kila mtu alishangaa, sio mimi, sio mwanangu, wala sio mume wangu tu, wote tulishangaa. Nilianza kusikia nikahisi kabisa Brayan na yule mwanamke wanahusika, maana kuna maneno waliwaambia watu kwamba na bado huo ni mwanzo tu, tutaendelea kuwashughulikia Gladi na Joshua mpaka wajute. Maisha yakaendelea, ambapo ndipo Maureen binti yangu akiwa anatoka shule siku moja akakutana na huyu babake aliyemkana, yani Brayan. Brayan akaanza kumsemesha mwanangu maneno ya ajabu, akimwambia kwamba mimi na mume wangu ni Joshua ni wabaya sana na wachawi. Bahati nzuri mwanangu ni mwelewa, ni mdogo ila ana akili za kiutu uzima. Akamjibu huyo Brayan kwamba unanipigia kelele. We baba, si ulinikataa? Wewe ndo mchawi, tena hata kuna paka nyumbani na yule ndege bundi. Baba ndo uliwatuma, sikupendi na naenda kusema kwa mama. Aliongea mwanangu Maureen akimwambia Brayan. Mwanangu ni mdogo, lakini toka alipoanza kuongea alikuwa na akili sana na uwezo wa ajabu, kwani utamkuta hata akipiga story na watu wazima Naye akichangia mada na akiongea jambo utashangaa sana. Alipomjibu hivyo Brayan akakasirika na kumwambia, unaniita mimi mchawi wewe? Wewe mtoto mdogo nitakuonyesha. Mwanangu hakumsemesha tena, akaendelea zake na safari ya kurudi nyumbani. Na alipofika alinieleza vyote, nikaambia asijali na siku nyingine asiongee na mtu yote barabarani. Ilipofika usiku Maureen akaanza kuumwa na kichwa kuliko kawaida. Tukampa dawa za maumivu wapi. Ilibidi tumpeleke hospitali usiku huo ambapo hali yake ilizidi kuwa mbaya sana. Na mtoto akalegea kabisa. Daktari mmoja nikamuelezea hali ilivyokuwa, akanambia huenda huyu mtoto kuna kitu si bure. Maana alimpima na kumvuta hamna kitu, yupo sawa tu. Hana malaria wala homa. Japo anatoka na jasho, maumivu ya kichwa na kizunguzungu. Hali ya mtoto ikazidi kuwa mbaya. Nilihisi kuchanganyikiwa. Nilijiuliza, je, Brayan anaweza kumroga mwanae wa kumzaa? Japo alimkana. Joshua alikuwa ni kachanganyikiwa kabisa. Yaani anampenda mwanangu sana, kama vile utadhani baba yako mzaa. Alikuja mama mmoja aliyekuja hapo hospitali kumleta mwanae kwenye vipimo, maana hapo ilikuwa pasha kucha. Ni saa 3 toka usiku tumemleta mtoto, hakuna nafuu. Yule mama alikuta nalia pale ndo nikamuelezea kila kitu na akaniambia kwamba hiyo sio hali ya kawaida. Ndipo akanielekeza kwa shehe mmoja kiboko ya majini na mapepo yote. Mimi na mume wangu tukamchukua mtoto hadi kwa huyo shehe. Haki tulikuwa tushakata tamaa. Kufika pale tu kulikuwa na msururu wa wagonjwa. Yule shehe akanyosha mkono kwamba tuingie na tupishwe, tupe huduma, maana mtoto alikuwa ashaanza kujinyoosha kama anataka kukata roho. Alimshika mwanangu kichwa na kumpa dawa fulani hivi na kuanza kumsomea dua. Ghafla mwanangu akapata nafuu na akapona kabisa ndani ya saa tu. Nilibaki nikishangaa imekuwaje hivyo. Alichoniambia huyo shehe ni kwamba huyo mtoto ningemchelewesha nusu saa tu angefariki, na ndio maana alipotuona tu maono yake alimuhimiza kwamba ampe mwanangu huduma kwanza. Na alituambia kwamba huyu mtoto alitupiwa jini tena baba yake mzazi kabisa ambaye alishamkana, ambaye ni Brayan. Tulimshukuru sana na kumuuliza tumlipe shilingi ngapi kwa kumuokoa mwanetu. Alisema kwamba wallahi sihitaji hata senti moja. Hii ni swadaka tu, huyu mtoto angekufa na nimemuokoa kwa uwezo wa Allah. Naombeni mshukuru Mungu tu, mimi kwa hili sihitaji pesa. Alituambia na akaendelea kusema kwamba hili jambo limemgusa sana na kustaajabu, na hivyo hata hela hataki. Alitupatia baadhi ya dawa tukaondoka nazo, mtoto akashuka mzima wa afya kabisa. Tulirudi nyumbani, maisha yakaendelea. Brayan akawa anaendelea kuitesa familia yangu. Na ikapita sasa, yule mwanangu wa pili niliyemzaa Joshua akawa akatimiza miaka 3. Cha ajabu mtoto wetu Vanessa akawa alisimama na kuanza kutembea toka akiwa na miaka 2.5, lakini cha ajabu ghafla akashindwa kutembea na kurudi kutambaa. Nikajikuta nashangaa, mtoto anaongea lakini anatambaa tu, wakati mwanzo alikuwa anatembea kabisa. Tukahangaika hospitalini na kila mahali wapi, mpaka mtoto anatimiza miaka 3 akawa hatembei, anatambaa tu kama mlemavu. Sasa kuna kauli tulisikia kwa Brayan akiwaambia watu kwamba huyo mtoto atakuwa mlemavu tu maisha yake yote. Hiyo ni nguvu ya mambo yangu. Anaongea tena kwa kujivuna kabisa. Ndipo nikasikia nikimuelezea wifi yangu mmoja hivi, akauliza kwa waganga wake, wakaambia mtoto karogewa ulemavu, na hapo ndo tukajua kwamba muhusika ni Brayan. Kiru, Joshua aliwaka. Sitaki kumuona akiwa na hasira vile. Akanambia neno moja kwamba huyu Brayan kazidi kunyanyasa familia yangu. Sasa imetosha na kwenda kummaliza. Alisema Joshua, na ghafla akaingia ndani na kutoka na jambia na kuanza kulinoa. Na kire sijai kumuona Joshua akiwa na hasira hivi. Alinoa jambia akamaliza na kusema tu huyu Brayan kazidi, kila siku anatulenga sisi tu. Sasa nakwenda kummaliza. Alisema huku akinyanyuka na kujiandaa kuelekea kwa Brayan anapokaa. Alikuwa na hasira na kifua mno na kafura mno. Aliniambia tutembee tumbebe mtoto hadi kwa Brayan. Ilikuwa usiku wa saa 2 hiyo siku. Hakutaka niongee chochote. Alisema kashaamua na leo lazima akate mtu kichwa. Tulianza safari ya kuelekea kwa Brayan, mimi nikiwa nimembeba mtoto na yeye akiwa na jambia lililonunuliwa balaa, akiwa kafurikwa na hasira sana hadi macho yake mekundu. Ndipo tukaelekea hapo kwa Brayan usiku na tukafika alipopanga na Brayan ile kufungua mlango toba ni mimi na Joshua. Tukaingia kwa kasi ndani. Hakuongea naye zaidi Alimpiga kwanza teke moja, hajaongea akampiga ngumi zaidi, kisha akachomoa lile jambia na kuanza kumpiga nalo na kumpimia shingoni. Nimekuvumilia sana wewe fala. Nimechoka, naona umeamua kudili na familia yangu. Hasa mimi sitokuacha mjinga. Choko wewe. Leo nakukata fala mkubwa. Joshua alinyanyua jambia juu kwa hasira ili amkate Brayan shingo. Kwa haraka Brayan akapiga kelele kwa kusema, bro, bro please nisikilize. Nisikilize na kuomba. Nikusikilize nini fala? Bwege. Shusha jambia chini kwanza tuongee na kuomba. Unaambia nini wewe? Akashusha jambia ila akamrukia tikitaka moja na kisha vibao mpaka Brayan akadondoka chini na kumpiga na lile jambia mgongoni. Pa! Brayan akawa anatetemeka maana Joshua alikuwa na hasira sana. We fala, mpaka kesho mwanangu awe sawa. Nakupa masaa 24. Asipopona mpaka kesho, huyo hapo unamuona, nataka asimame na atembee mpaka kesho asipopona. Ngoja ukatakata. Fala wewe. Mama watoto tuondoke, aliniambia Joshua. Tuliondoka na mume wangu na mtoto hadi nyumbani kungoja amri ya kuhakikisha mtoto amepona. Basi usiku ukapita hadi pakakucha asubuhi yake ndipo nikiwa nyumbani. Akaja mdada mida ya saa 5 asubuhi akiwa na mfuko mweusi akidai kapewa na Brayan. Zilikuwa dawa za kumpa mtoto na kumwogesha. Nilipokea zile dawa na kufuata maelekezo ya yule dada aliyetumwa na Brayan na nikaanza kumpa mtoto zile dawa. Maajabu ya Mungu, ile jioni mtoto akaanza kusimama na kutembea. Kulipokucha akawa anatembea kabisa. Kumbe ilikuwa kweli kamroga. Kweli alichokifanya ni kumwambia mganga wake aondoe kifungo cha ulemavu alichomwekea mwanangu na pia akampa hizo dawa ambazo nilimpa mtoto. Mwanangu akarudia hali ya kawaida. Vanessa wangu akawa anatembea vizuri tu. Hakika mkwara wa Joshua ulisaidia sana. Basi maisha yaliendelea na kitendo cha Brayan kusalimu amri kilimuudhi Irene sana, na nikaelezwa kwamba waligombana sana. Kwa nini kaamua kusalimu amri mbele ya Joshua na kuamua kuondoa ushirikina wake aliomfanyia mwanangu. Lakini Brayan hakuwa na namna, maana kiukweli hata ingekuwa kapuuza angekatwa kweli na lile jambia. Maisha yaliendelea. Cha ajabu, nyumba ya jirani yetu mmoja alikuwa mpangaji, akahama ghafla. Alivyohama akahamia Irene siku hiyo iliyofuata kama mpangaji mpya. Mwanamke aliusaliti moyo wa Joshua na adui wa maisha yetu leo kajileta karibu yetu. Tulibaki tukiduaa, maana ni jirani kabisa, nyumba zinatizamana na ukuta wetu na wake wa geti ni moja, kila mtu na geti yake. Alipohamia pale akaanza mambo ya ajabu sana. Atafungua redio kwa kiwango kikubwa mpaka wakati mwingine tunashindwa kulala. Sasa mume wangu akaniambia kwamba huyu mwanamke anatusumbua akili. Kahamia juzi tu hapa, leo kaanza makelele. Ikawa tabia yake, akijua mume wangu kaenda kazini tu basi ataanza kunirushia vijembe na maneno ya mafumbo. Nikaona isiwe kesi na mimi nikamwamulia dawa yake, na mimi nikanunua mziki mnene. Nikawa naweka taarabu chamba ni kuchambe. Niliona ananipanda kichwani bibi huyu. Ikawa anaongea maneno mtaani kwamba nimemchukulia bwana wake na kwamba bado anampenda Joshua na kwamba mimi ni mchawi mara mshirikina. Ikawa anarusha vijembe na mimi namwekea nyimbo za vijembe. Siku moja nikashangaa nimeitwa kwa balozi wa mtaa sababu ya kuitwa kunishtaki kwamba anafungulia redio kwa sauti ili kumkera. Na mimi nikamuuliza mbona yeye ndo alianza? Basi tukaanza kuzozana pale kwa balozi. Mwisho ugomvi ukashindikana. Kwa balozi akasema hawezi, maana mgogoro una chuki za mapenzi, hivyo ni ngumu kutatua. Basi ilibidi niondoke nirudi nyumbani. Wakati narudi sasa ile nafungua geti, si akaja kwa kasi kunivuta na kuniita mwizi wa bwana wake na kwamba nilimpora mpenzi wake. Kitendo cha kunivuta kilinitia hasira. Nikamgeukia akanipiga kibao, nikageuka nilimpiga roba moja mpaka akahisi anatokwa na roho. Nikamaliza nikamdondosha chini. Nikaanza kupiga kipigo kikali, majirani wakaja kututoa. Ikawa tumeamuliwa ule ugomvi. Akaendelea kunitukana kwamba nimempora mpenzi wake, na mimi nikamjibu mbele ya watu kwamba humpati tena, tena huyu wa kwangu. Hatokaa atoke, hata kama umehamia hapa. Hatokaa kutizame, maana ashakuja kwangu na kwako msahau. Niliingia getini nikiwa tayari nishampa kipigo kitamu. Kisa yeye ndo kanichokoza. Maisha yaliendelea kwa visa na mikasa. Ikawa pale nimefuga kuku. Basi kuku akitoka getini tu, wakikanyaga kwake atawakamata na kuwachinja kama wake vile. Nilimueleza mume wangu Joshua na akaniambia nisiwafungulie kuku tena. Na haya yote mpendwa msikilizaji, Ni mapenzi, kwa sababu toka mwanzo kama mnakumbuka huyu Irene aliwahi kuwa na mahusiano na Joshua toka huko chuoni. Maisha yakawa yanaendelea. Nikasema kwa kuwa na mudu huyu mwanamke basi hainipi shida. Akawa kila siku kesi ndogo ndogo tu. Kwa mjumbe, chanzo cha hayo yote ni mapenzi. Anataka Joshua arudi kwake. Siku moja mume wangu alibaki nyumbani na mimi na mwanangu Maureen na Vanessa tukawa tumetoka. Kumbe Irene alikuwa anachungulia na ukuta wa geti. Tulivotoka tu akajua kwamba mume wangu Joshua ndo kabaki nyumbani. Akaamua kumfuata nyumbani. Ghafla akaingia getini na kuanza kumlilia Joshua akimpigia magoti. Akamwambia Joshua, mbona unanitesa jamani? Nakupenda mwenzio. Turudiane tu please, mimi nakupenda. Hata kama umeoa tu nakuomba nipo chini ya miguu yako jamani mpenzi. Nateseka yote hadi kuhamia hapa ni kwa sababu yako. Joshua alishangaa sana. Huyo Irene kajirudi vile, kumbe visa vyote hivyo ni ili tu amrudishe bwana huyu. Joshua ili kuepuka balaa alimwambia aondoke nyumbani kwake kabla ya kuchukua hatua za maamuzi yoyote mabaya. Nikiingia nikitoka nikuta umeshaondoka, alimwambia Joshua huku akielekea ndani, na yule Irene akaondoka akisema, umenikataa na unitake, nitakutesa mpaka siku utakayokufa na utakuwa na amani, labda unikubali mimi. Hayo yalikuwa maneno ya Irene kwa Joshua. Tulivyorejea na mwanangu ndo mume wangu akanieleza hayo mambo. Lo, nilibaki nimeduaa. Nikasema hapa nikizubaa nitachukuliwa mume, maana mapenzi yao yanaweza kurudi. Sasa maisha yaliendelea, na kilichokuwa kinaniuma huyu mwanamke ni kutuona mimi na Joshua tukiishi kwa amani na furaha tele. Alikuwa anaumia roho mno. Siku moja mdogo wake Irene aitwaye Eva akawasili kutoka kwa mkoani, basi akawa anaishi na Irene pale. Wakawa wanapiga muziki kwa sauti, watacheka kwa nguvu, watatuma vijembe ili mradi karaha tu. Sasa siku moja mwanangu walikuwa wanacheza nje ya geti na mimi nipo ndani na mume wangu yupo nje. Sasa huyo mdogo wake Irene wa kike Eva akapita hapo akijibinua. Wanangu wakamsalimia, shikamoo dada. Badala ya kuwaitikia wale watoto, alianza kuwatukana matusi mazito. Kaambia, mbwa nyinyi, kasalimieni zile uchi za wazazi wenu. Akafyonza, aliwajibu watoto hivyo. Sasa mume wangu Joshua akawa kasikia, akasimama na kusogea hadi getini na kumuuliza huyo Eva, hivi wewe dem, mbona unatusi watoto matusi makubwa kiasi hiko wakati wamekusalimia tu? Eva akamjibu Joshua kwa kiburi na matusi, nyo kwenda kwanza, wewe ni shoga tu, unaliwa tu wewe. Hayo maneno alimpa hasira Joshua. Alitoka nduki hadi getini nje na kumvuta huyo Eva mdogo wake Irene hadi ndani ya geti na kumuuliza, unathubutu vipi kunitukana kwamba mimi ni shoga? Akampa kipigo kitakatifu na akaichukua na simu yake ya iPhone mpya akaivunja vunja pale na kisha akamsukumia nje. Yule binti alipewa kipigo kisawasawa na Joshua. Aliingia kwa dada yake akipiga mayowe na kilio kwamba akapigwa na Irene. Akaanza kupiga mayowe, mtaa ukajaa kwamba Joshua kampiga mdogo wake. Nasema halitokuisha hili, halitokuisha, alisema Irene kwa sauti kubwa. Hakuna alichoweza kusaidiwa, maana majirani wote walimjua na walimfahamu, na akaishia kuchekwa tu. Sisi tukafunga geti na kuendelea na maisha yetu, huku watu mtaani wakisema kashikishwa adabu, yeye na dada yake wamekuwa kero sana, safi sana. Basi kulipokucha tu Joshua akakamatwa na kuwekwa rumande kwa siku chache, akapandishwa kizimbani. Makosa aliyosemewa yani niliishiwa nguvu. Alisomewa mashtaka ya kupiga na kujeruhi mtu, kuharibu mali ambapo inadaiwa aliharibu simu ya 800,000. Pia shtaka jingine ni kwamba inadaiwa kwamba eti alimpora yule binti 500,000 alizokuwa nazo, kitu ambacho Joshua alikishangaa kweli. Ile simu ilikuwa ni iPhone lakini haikuwa na thamani ya pesa hizo walizotaja, na pia suala la eti yule msichana mdogo wake Irene kuwa na shilingi 500,000 nalo lilikuwa la uongo na la kupikwa. Kesi iliendelea na Joshua alikana mashtaka yote, na ikumbukwe tayari dhamana nilikuwa nishamtolea. Ndipo kesi ikaahirishwa hadi siku nyingine na tukarudi nyumbani tukiwa na matumaini ya ushindi, maana hayakuwa mambo mazito kwetu. Tulijipanga vizuri tu, siku zikaenda hadi siku ya hukumu. Siku ya hukumu ilipowadia, kesi ikarindima pale mahakamani. Sikujua mpango wa Irene na Eva. Cha ajabu, wakati wa kutoa ushahidi wakaenda kumtoa mwanangu shuleni bila sisi kujua, wakimdanganya na mtoto alipoulizwa kama alimuona baba yake, yani Joshua, akimpiga yule Eva, mtoto alisema kwamba ni kweli kwamba alimuona Joshua akimpiga yule Eva. Cha kujifunza ni kwamba walimtumia mtoto wale wapelelezi kwa njia ya kumdanganya hadi akakubali kusema vile, na pia ile ni akili ya utoto, hakuelewa kitu.
Mwishoni mambo yakawa hivyo, kesi ikaamuliwa, Joshua akapatikana na hatia. Hatimaye akahukumiwa miezi 4 jela na kazi ngumu, na pia akaamriwa akitoka amfidie yule msichana gharama za simu 800,000. Na pia zile pesa alizodaiwa eti kampora 500,000, jumla 1,300,000. Kwa mara ya kwanza Joshua anakwenda gerezani, maisha yake hakuwahi kufungwa. Da, nililia sana. Nililia kama mtoto mdogo vile. Ilikuwa ni huzuni sana, maana alikuwa ni mtu mwema kwa kila mmoja na pia alipendwa na kila kitu. Huzuni ilitanda mahakamani, maana watu walijaa mahakamani pale, ikijumuisha mamake mzazi, yani mama mkwe wangu, marafiki wenzake, wafanyakazi wenzake, majirani, maana Joshua alikuwa mtu wa watu aliyependwa sana. Hata askari pale aliumizwa sana na lile jambo, japo hakuwa na namna. Namuona mpenzi wangu, mume wangu, mtetezi wangu, mstiri wangu akipanda gari tayari kwenda kuanza maisha ya gerezani. Roho iliniuma sana. Ilibidi nisaidiwe kutembea kwa kushikwa, maana nilihisi naanguka nife. Uchungu ambao niliupata siwezi kuelezea. Nikikumbuka huwa nalia tu mwenzenu. Ilikuwa ni zaidi ya uchungu na maumivu yasiyokuwa na mipaka kwangu. Tuliondoka na jamaa wote wakakodi gari hadi nyumbani ambapo tulifika na kunitia moyo na tukafanya maombi ya pamoja na hatimaye tukamaliza. Basi watu jioni yake wakaondoka. Nilibaki mimi na wanangu. Upweke tu, mume wangu hayupo, yupo gerezani. Mwanangu ndipo alikuja kugundua kafanya kosa kusema lile jambo mbele ya mahakama. Aisee, alilia sana. Akasema haelewi chochote, kwani wale wapelelezi walimshawishi akaseme baba yake vibaya mahakamani, na wakadanganya kwamba akisema ukweli ataachiwa huru, kumbe walimlaghai tu. Hakuna maumivu ambayo sikuyaonja. Nilianza kukonda sana, na yule Irene alitamka wazi mtaani kwamba safi sana, afungwe tu tukose wote na ataozea humo. Ndipo akaanza vitimbi huyu mwanamke. Saa zingine nyumbani yatarushwa mawe na hata matusi, ili mradi tu kero. Na walijua kabisa kwamba mwanaume hayupo, kwa hiyo wanafanya watakavyo. Utaanika nguo utasahau geti wazi. Utarudi utakuta zimeshalowanishwa zote na zimeangushwa chini zote. Mikasa ikaendelea mle ndani. Akaanza tabia ya kunitukana akiwa huko kwake. Atatukana we bila kutaja jina, lakini akijua kwamba ananilenga mimi kwa matusi yake. Nilikuwa nakwenda kumtembelea Joshua gerezani. Nilikuta kakonda sana na kudhoofu mno. Nililia sana hadi nikaishiwa na nguvu. Kiasi kwamba yule askari magereza mwanamke aliyekuwa pale getini alinionea huruma sana na kuniambia, pole dada, hayo ni mapito tu. Akaniwekea 20,000 mfukoni bila mimi kujua. Usiombe mumeo afungwe. Hii sitosahau maumivu niliyopitia, sio mchezo. Na katika kipindi mume wangu kafungwa ndipo nilipoandamwa na mitihani, mwanangu mdogo akaugua sana. Dada yake naye akaanza kusumbuliwa shule ada, maana mlipaji wa ada ni Joshua na ndo huyo kafungwa sasa. Nilianza kumuuguza mtoto muda mrefu mno. Haieleweki ni malaria, mara homa, ni mwendo wa kuwekewa madripu tu za maji hospitalini. Niende hospitalini, niende gerezani, hakika ulikuwa ni msalaba mzito kwangu. Nilimuita Mungu nikimuomba na kumuuliza kwa nini kaniacha. Kwa nini anataka kunirudisha katika zama zile za mateso na manyanyaso na ufukara ambazo nimekwisha kuzisahau. Nilimwomba Mungu awapige watesi wangu na kuwateketeza kama alivyoweza kuwapiga mapigo saba, kama alivyoweza kuwateketeza Sodoma na Gomora, kama alivyoweza kumpiga kuu Farao. Matumaini yalianza kuonekana baada ya mwanangu Vanessa kupona na kuruhusiwa kutoka hospitalini. Nilimshukuru Mungu sana kwani mwanangu kapona, maana alikuwa toka ugue hali ilikuwa mbaya sana na kutundikiwa drip nyingi sana za maji, na hali yake ikawa nzuri kabisa. Hatimaye katika miezi miwili, siku moja nikiwa nyumbani ndipo mwenyewe nafua. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumanne. Sitosahau. Sikutarajia kabisa, ambapo nilijiona jambo zito sana na zuri ambalo sikutarajia. Nilikuwa nafua ndipo nikawa natizama getini, nikasikia mtu anakuja. Akanishika mgongoni kwa nyuma. Nikashtuka kugeuka hivi, Mungu wangu. Alikuwa ni mume wangu Joshua. Nilishtuka sana, sikutarajia kama angeachiwa jamani. Nilijikuta nikinyanyuka na kumkumbatia hadi nikaanza kulia. Akaingia naye ndani, hakika nilimkumbatia kwa takriban dakika 10. Hivi nikilia kumshukuru Mungu na kumlilia mume wangu. Kumbe alivyokuja alipitia mlango wa geti la nyuma ili aje ani surprise mume wangu. Alikuwa karudi, kumbe alikuwa na msamaha wa rais. Nilimshukuru Mungu sana. Niliachana na mambo ya kufua, nikamwandalia maji ya kuoga na kumpikia chakula. Ilipita nusu saa tu toka Joshua afike nyumbani, watu wakawa Wamejaa pale nyumbani. Watu walifurika kuja kumsalimia ndugu jamaa na marafiki, kumjulia hali na kumsalimia. Kitendo cha Joshua kuachiliwa huru kutokana na msamaha wa rais kwa wafungwa, kitendo hicho kilimuuma sana Irene na Eva, na akawa anafyonza kwa hasira. Ikawa kilichobaki ni kulipa ile faini ya 1,300,000 ambayo alitakiwa awalipe kina Irene. Niliangalia kiasi tulichokuwa nacho mimi na yeye ni 500,000, na ikabidi achangiwe na ndugu na jamaa, na ndani ya siku tatu tukawa tumefikisha kiasi cha shilingi 1,300,000 na kuwakabidhi kisheria mahakamani hiyo pesa. Na ambacho nilimwambia Irene na mdogo wake ni kwamba hizi hela kama ni za halali sawa tu, kama ni za uongo na umpakazia, basi hizi pesa zitakwenda kuwa laana na pia kwenye maisha yenu. Nilimwambia haya maneno huku nikiondoka. Kusema ukweli, kufungwa kwa mume wangu kuliturudisha sana nyuma kiuchumi na kila kitu, lakini haya yote tulimwachia Mungu. Hatimaye wiki chache alirejea kazini na maisha yakaendelea. Tuliendelea na maisha huku maisha yetu yakiimarika na mume wangu akiendelea na kazi yake. Sasa kumbe Irene alikuwa bado anatufuatilia maisha yetu mimi na mume wangu, na bado alikuwa anataka warudiane naye. Na kilichoanza kazini mume wangu ni yeye kuanza kushangaa kupigwa vita kazini miezi mitatu tu toka amerudi kazini. Alishangaa sana kwani siku moja akiwa kazini aliletewa barua kwamba amesimamishwa kazi bila sababu, na ile ilikuwa shule ya binafsi. Alishangaa amefukuzwa kazi bila sababu ya msingi. Mkuu wake shuleni akamwambia ameamua tu kumfukuza kazi. Ilibidi Joshua aje nyumbani na barua kwamba tayari ameshafukuzwa kazi. Kilichotufanya tukaduaa ni kwamba jamani, mbona yeye na mkuu wa shule wako vizuri tu na pia ni mchapakazi na si na shida yoyote ile. Walimu wenzake walishangaa imekuwaje kafukuzwa, kwa kosa lipi, mbona hajatenda lolote. Ilibidi Joshua amfuate yule mkuu wa shule kibinafsi na kumuuliza sababu ya haswa ni nini, lakini cha kustaajabisha yule mkuu aligoma kuongea chochote zaidi ya kumwambia nimeamua tu ndugu yangu, siongei chochote, wewe nenda tu nyumbani. Mkuu hakuwa tayari kusema. Niliona kabisa hili jambo halikuwa la kawaida kabisa. Niliumiza kichwa kujua sababu ni nini, lakini nilikumbuka kwamba miezi miwili iliyopita Irene alipata kazi Wizara ya Elimu. Nilijaribu kuhisi hilo, lakini nilijiuliza sana, hawezi kweli akahusika. Lakini ile ni shule binafsi na huyo Irene anafanya kazi huko Wizara ya Elimu serikalini. Siku chache baadaye ndo marafiki wa Joshua, watumishi wenzake, yani walimu kule shuleni, wakamjulisha kuwepo kwa utaratibu kati ya wakamjulisha kuwepo kwa ukaribu kati ya Irene na yule mkuu. Hapo ndo nikahisi kuna jambo linaendelea. Tulianza kufuatilia ile jambo hadi tukagundua ukweli kwamba kufukuzwa kwa Joshua ni mkono wa Irene na ndo anahusika. Irene tena mume wangu huyo mwanamke anataka nini kwenye maisha yetu? Yaani hata sielewi ni nini anataka. Maana kama ni mapenzi haitoka haitokee mimi nirudiane naye katu, aliniambia Joshua. Sasa ambacho kilijiri ni taarifa kunifikia kwamba Brayan alikamatwa akawekwa ndani kwa kosa la wizi wa gari. Hakika laana zangu zilimtafuna huyo mwanaume na hatima yake na kusoma kosa ya maisha mabaya. Kwa upande wa Irene ndo tukaja kugundua kuwa alikuwa na mahusiano na yule headmaster, yani mkuu wa shule. Huyu mwanamke ni kama alikuwa na laana haki vile, maana mnakumbuka akiwa chuoni akiwa kwenye mahusiano na Joshua, alimwacha Joshua na kumkimbilia kwa mkuu wa chuo. Sasa hivi tena anatembea na huyo mwingine ambaye ni mkuu wa shule ambayo Joshua mume wangu alikuwa anafundisha na kumshawishi huyo mkuu afukuze kazi. Sasa tulipanga jambo mimi na Joshua, nilipanga nimtafute, nikamwambia mke wa huyo mkuu wa shule kwamba mumewe anatembea na Irene. Kusema ukweli, Irene alikuwa anapenda kutembea na wazee wetu, watu wa rika la baba zake yani. Na alitembea na yule mkuu makusudi ili aweze kumshawishi amfukuzishe mume wangu kazi, na pia alitumia nafasi yake Wizara ya Elimu ili hata kumtishia kwamba hiyo shule ingefutwa usajili moja kwa moja iwapo hatamfukuza Joshua. Ndipo tukapanga mikakati ambapo tuligundua kwamba kumbe Irene alikuwa na mchumba kabisa, kijana mdogo, na alikuwa ashapeleka mahali kwao, huku pia anatoka na huyo mkuu wa shule. Haya, hili la kutumia nafasi yake vibaya nalo Joshua aliapa kulitumia. Sasa nilishangaa kama ana mchumba na ashatoa mahari, kwa nini sasa anahangaika na Joshua akimtaka? Tuliona ni muda sasa wa kumaliza huu mchezo na kuwafyeka maadui zetu. Ni bora Joshua asirudi kazini, lakini tuweze kumwangusha Irene, maana uwepo wake ulitutesa sana. Ndipo tukapanga, ambapo ilikuwa ni siku ya Valentine. Tulipanga kuwajulisha wapenzi wao juu ya michezo ya Irene. Nilimtafuta yule mwanamke yani mke wa mkuu. Nikamueleza kwamba mume wake anatembea na Irene. Yule mama alinishtumu sana kwamba anasema uongo, ila nilimhakikishia kwamba kama haniamini basi afuatilie nyendo za mume wake, hususani kukaribia siku ya Valentine Day. Joshua alikuwa anamjua Irene vizuri tu kuanzia tabia zake na mitoko yake, hivyo haikuwa shida kulifahamu hilo. Na ndo alinipa hilo wazo kwa sababu alifahamu wazi kwamba Irene alikuwa na mtindo wa kupendelea mtoko wa Valentine Day. Na yule kijana ambaye ni mchumba Irene, ilibidi mume wangu akague akaunti za Irene za mtandaoni Facebook na Instagram, ambapo alipekua na kukuta picha picha kibao, na hadi akaweza kungamua akaunti ya huyo jamaa na kumtunya juu ya Irene kwamba jamaa anadanganywa tu, lakini Irene ana mpenzi mwingine ambaye ndio yule babu. Siku ya Valentine ikafika ambapo yule mchumba Irene alimwomba Irene watoke wote, huku yule mkuu naye akimwomba pia Irene watoke. Hapo ilibidi Irene amkatalie mchumba wake akidai kwamba ana mgonjwa hivyo atatoka naye. Kumbe alikuwa anamdanganya tu ili atoke na babu ambaye ndo huyo mkuu. Kisa tu mkuu alikuwa ndo anamhonga wa pesa. Ndipo huyo mchumba wake akamhoji kwamba ni nani, ni mgonjwa na tokea lini. Irene akabaki kumwambia kuwa ni shangazi yake ndo mgonjwa, hivyo atakwenda kumuona. Yule kijana alichokifanya alikubali. Kumbe alikwenda kujibanza mahali karibia na Irene anapoishi ili afuatilie. Na mimi na Joshua tulikuwa tunafuatilia ili tu yule mkuu akija kwa Irene au Irene akitoka basi nimpigie mke wa mkuu simu. Niliona ni bora nimharibie tu. Ilipofika muda mchana tuliona gari ikiingia kwenye geti na Joshua akanambia hivyo hiyo gari anaifahamu ni ya mkuu, maana si alikuwa anafanya kazi kule shule. Basi bila kupoteza muda nilinyanyua simu yangu na kumpigia mke wa mkuu, na tena alikuwa mama wa makamo, na kumjulisha kila kitu kwamba mume wake yupo na Irene. Nikamtajia eneo mtaa wa nyumba ilipo. Yule mama alijibu tu sawa. Basi Irene akatoka na yule mkuu kuelekea hoteli moja hivi. Nilishangaa sana, kumbe yule mchumba wake Irene alikuwa akajificha pale. Niliona akitoka na kuchukua bodaboda. Tuliona na sisi na Joshua tusibaki nyuma, tuende na sisi tukashuhudie, maana nilitamani hata nimrekodi na mimi nimdhalilishe. Tukaondoka kimya kimya hadi huko walipokwenda, kumbe walielekea hoteli moja maarufu hivi. Haya ndio wakafika pale na yule mkuu. Sasa mkuu akashuka ili amfungulie mlango wa gari Irene, ili amfungulie na kuanza kumkumbatia. Ghafla Irene alishuhudia kofi la mgongo hajakaa vizuri, akapigwa kibao kichwani. Kugeuka tu toba, alikuwa ni yule mchumba wake. Akaanza kumpiga vibao, kwa nini anamsaliti? Ghafla na gari ikaingia, akashuka mama mtu mzima na vijana wake wa kiume watatu. Walikuwa ni vijana wakubwa kabisa ya rika la Irene na zaidi yetu sisi. Alikuwa ni yule mke wake mkuu, yule mama niliyemuona tu majuzi. Mume wangu, kumbe unanisaliti na huwa unatembea na huyu kahaba. Yesu wangu, huyu mwanamke rika la binti yako unatembea naye? Huyu si mwanao kabisa Baba Jovin. Huoni haya Baba Jovin, una miaka 60 lakini unatembea na visichana vidogo. Aliongea yule mwanamke wa mkuu kwa uchungu sana. Wale vijana watatu ni watoto wa mkuu. Alikuwa kazaa na yule mama watoto 6. Mama, usiongee sana, alisema mmoja wa wale vijana, na akamfuata Irene na watu watatu wakaanza kumpa kipigo pale hadharani. Ilikuwa ni aibu sana, kwani mkuu alianza kumpiga mke wake magoti pale pale, na yule mama alikuwa analia sana. Na hakutarajia akawa anamwambia mume wake kwamba toka hapa, sitaki msamaha wako. Shindwa pepo, toka mbele yangu. Shindwa shetani wa damu ya Yesu. Shetani kwa damu ya Yesu. Baba Jovin ni pepo. Tena shindwa, toka, usiniongelee. Usinisogelee. Sio mchumba wake Irene, sio mimi, sio Joshua, sio ile familia. Waliodua tulikuwa wote pale. Wale vijana kwa hasira walimpiga kipigo Irene, kwani waliamua kumchapa kabisa kama mtoto mdogo. Walimpiga na kumchania nguo, kabakia na sidiria tu. Lo, makeup ilimshuka Irene. Kwa aibu zake mimi nirekodi video akifumaniwa, nikazituma kwa kila watu, kwa watu wake wa karibu hadi mtandaoni. Alipigwa sana na wale vijana na akapata nafasi akachoropoka na kukimbia peku peku. Makeup ilimshuka, wigi likamtoka, akakimbia sana. Baada ya kukimbia hapo tukaanza kuongea, maana watu walianza kujaa na kuongea. Yule mama alisema mume wake alikuwa akijidai mlokole sana, kumbe alikuwa anaficha tabia zake mbaya na za uzinifu. Mwisho tuliondoka na yule mchumba wake Irene, tuliondoka naye tukipiga story huku akiongea na Joshua. Alimshukuru Joshua kwani hakujua kama Irene ni muongo na msaliti. I say bro, shukrani sana.
Maana unajua aisee, sikujua yule dem ni muongo na ananichiti. Hivi bro, yule dem nilimwamini sana na nikampa moyo wangu. Hadi mahari nilishatoa kwao. Da aisee, ngoja nimteme. Silitaki tena hilo limalaya kudadeki. Zile video zilisambaa kila mahali, ikawa ni aibu na fedheha kwa Irene na yule mkuu, kwa sababu yule mkuu alikuwa sio tu kudhalilisha nafasi yake kama mkuu wa shule, bali alidhalilisha nafasi yake kama mzee wa kanisa. Ilikuwa ni aibu sana. Yule mchumba Irene alimkataa moja kwa moja kwamba hamtaki wala hataki kumuona na hayupo tayari kumuona msaliti. Akaomba arudishiwe mahari yake, kwani hawezi kuoa mcharuko. Kutokana na fedheha na aibu mbele ya jamii, yule mkuu aliomba ajiuzuru nafasi yake kama mkuu wa shule. Maana mashinikizo yalianza kutokana na kutia aibu shule, maana ile shule ilikuwa inamilikiwa na taasisi ya dini. Nyumbani mke wake aligoma kushirikiana naye na akaanza kumtenga kila kitu au na maisha yake. Kanisani ndo akawa hawezi kwenda tena kutokana na kutia aibu na kudhalilisha nafasi yake kama mzee wa kanisa. Aliondoka nyumbani akadai anakwenda dukani, lakini hakuonekana tena. Alitafutwa na baada ya siku kadhaa mwili wake ulikutwa akiwa akajitundika kwenye mti nje ya mji, huku kumbe alikwenda kujiua na akaacha ujumbe mfukoni kwamba msihangaike sana kunifanyia maziko ya gharama, mkikuta huo mwili nizikwe tu mavumbini, sistahili heshima, nimevunja uaminifu mbele ya mke wangu, watoto wangu, shuleni, kanisani na hata mbele ya jamii. Ndio maana nimeamua kujinyonga, nastahili kifo tu. Yule mzee alichukuliwa baada ya uchunguzi wa polisi na daktari na hatimaye akazikwa. Na Irene naye kutokana na aibu na fedheha alikimbia na hajulikani alikwenda wapi, na alimtorokea mdogo wake pale alipokuwa anaishi, wamepanga jirani na sisi. Sasa cha ajabu, siku moja Joshua aliitwa na uongozi wa shule, akaenda ili kujua anaambiwa nini. Kufika aliambiwa kwamba uongozi na kamati ya shule imegundua kwamba ulifukuzwa kazi kwa mashinikizo tu na ulionewa tu, na hivyo tumeamua urudishwe kazini. Asanteni sana ndugu zangu kugundua ukweli, ila mi sipo tayari kurudi tena hapa kufanya kazi, sihitaji tena hizi kazi, nitafanya shughuli zangu binafsi, alisema Joshua na kusisitiza hayo mbele ya kamati ya shule. Aliomba sana aendelee na arudi kazini, aligoma katu kurudi kazini. Mwishowe aliondoka akarejea nyumbani. Binafsi nilisikitishwa sana na uamuzi wake wa kukataa kuendelea na ualimu na badala yake anataka kufanya kazi binafsi tu. Sikujua mwenzangu ana mpango gani haswa. Aliniambia anataka kusoma tena, ambapo alijiunga na akaongeza masomo akasomea masters miaka miwili. Siku zilisogea na hatimaye akahitimu na akapata kazi nzuri tu tena serikalini, mshahara mnono. Mungu ni mwema sana. Alichukua mkopo tukanunua kiwanja na tukajenga na nyumba ikakamilika, ikabaki ni kuhamia tu. Cha ajabu, siku mbili kabla ya kuhama alikuja yule msichana ambaye ni mdogo wake Irene akiomba msamaha kwamba asamehewe, maana dada yake ambaye ni Irene alikuja kupatikana akiwa tayari ashakuwa ni kichaa na anaokota makopo. Eva aliomba msamaha sana, akilia sana kwamba Irene alikuwa tegemezi kwao. Walimtegemea Irene kiuchumi na ndo huyo kisha kuwa kichaa na amemtibu kila mahali na hajapona, na kila mtu anasema hatoka apone milele, maana inadaiwa kwamba alirogwa na yule mke wa mkuu kwa sababu ya kutembea na mumewe. Binti, tumekusamehe, sisi hatuna shida na nyie tena, nilimwambia Eva, na kusema kweli alikuwa anatia huruma sana. Alinishukuru na kuondoka. Kumbe alikuwa anaishi na dada yake na maisha yao yalikuwa magumu sana, maana Irene toka amekuwa kichaa kila kitu kiliisha. Mwishowe akaondoka na zilipita siku mbili tukahama na kuhamia kwetu mimi na mume wangu Joshua. Tukaanza maisha yetu ndani ya nyumba yetu ya kisasa kwa furaha na amani. Brayan naye mambo yalimshinda akarudi mkoani Arusha. Siku hizi mambo yake yamekwisha, amegeuka mwizi, kibaka, mlevi, mvuta bangi huko Arusha. Ashazoea kukamatwa na kupigwa na watu. Mama yake analiaga tu kila siku kwa jinsi Brayan alivyoharibika, maana huiba hadi vitu vya nyumbani na kwenda kuviuza. Si hayo tu, amegeuka na kumtukana mama yake na kuiba na kila aina ya uhuni, kwani alishavurugwa na maisha. Hakika aliniacha baada ya kutajirika. Baada ya mimi kumsomesha na kumpa kila kitu, akanidharau na kuniacha na Mungu. Mungu sio Athumani, leo hii kaishia pabaya. Yule mama yake alikuwa ananitesa na kuninyanyasa na kumpa kichwa mwanae, leo hii analia na kusaga meno. Hakika amevuna alichokipanda. Kwa sasa Mungu ameniinua mara elfu zaidi. Mimi si yule Glad wa mateso na kila aina ya madhila. Kwa sasa mimi na mume wangu kipenzi Joshua tuna maisha mazuri, na kwa sasa mimi ni mama wa watoto watatu. Siku moja tupo kwenye usafiri, mimi na mume wangu tulimwona mwanamke mmoja akiokota makopo na kula matakataka njiani. Kumwangalia da, alikuwa ni Irene.
Jikuta nadondosha machozi, lakini ndo hivyo tena. Ndo basi tena, malipo ni duniani, ahera kuhesabiwa. Asanteni kwa kunifuatilia mwanzo mwisho. Najua mmeelimika, kuburudika na kujifunza. Mungu awabariki sana. Naitwa Trishi na hii ni Mtungi Simulizi. Asante.